Karibu tena. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Samburu kuwa kikosi maalum cha usalama kilicholemaza utovu wa usalama katika eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini kitarejeshwa eneo hilo ili kuendeleza kushika doria. Kikosi hicho kiliondolewa miezi miwili iliyopita na kupelekea mashambulizi kuanza kushuhudiwa tena, huku mtu mmoja akiuawa siku mbili zilizopita na wawili wakiachwa na majeraha. Mifugo kadhaa imeibwa katika uvamizi huo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewahakikishia wakazi wa Samburu kuwa serikali ina azma ya kukomesha wizi wa mifugo. Wabunge wa jamii za wafugaji walioandamana na Spika Wetangula wakisisitiza haja ya kuimarishwa kwa usalama eneo hili na kurejeshwa kwa kikosi maalum kilichokuwa kikishika doria eneo la Baragoi maarufu kama Wajackoyah.
Serikali ya Rais William Ruto, vile mumeuliza warudishe hiyo special unit, itarudishwa. Special unit itarudi ili ishirikiane na administration na vijana wanaolinda maboma zetu ili tukuwe na amani. And I can assure you the people of Samburu, hii shida ya ukosefu wa usalama, we must stamp it out once and for all.
Tulikuwa na special unit pale ambayo tulikuwa tumepewa na imetusaidia sana, imetushikilia maneno ya amani. Wakati hiyo unit ilitolewa kidogo kidogo, usalama imeanza kurudi nyuma. Tunataka hiyo maneno ifike na pale turudishiwe hiyo unit.
Wamedeploy jeshi karibu mwaka mzima sasa, lakini hatujaona msaada. Kwa hivyo sisi tumeomba rais kama anaweza kubadilisha kurudisha jeshi, atupatie hawa tunawaita Wajackoyah. Na Baragoi ukisema Wajackoyah wako hapa, kama uko na bunduki mtu ataacha shule na atatoroka. So kama wangeweza kutuletea hawa watusaidie sehemu hii, sisi tunaweza kuishi vizuri.
Nyinyi watu wa Samburu na mimi tuko na shida moja, na spika utusaidie. It is time that we must put order in our country and stop banditry because it is retrogressive, it brings us back. We want to move forward as a nation. Hii serikali ya William Ruto lazima imalize hii banditry katika sehemu hii.
Mimi najua hao wa banditry walikuwa wanasumbua kule Trans Nzoia, lakini ukashinda. Na mimi naomba pia uweke mkono wako hapa Maralal na Samburu tumalize, kwa sababu tukimaliza hii shida ya usalama, watu yote Nairobi watakuwa wanakuja kuishi hapa Maralal. Hata mimi nitakuja hapa.
Haya yanajiri siku chache baada ya mauaji kuripotiwa katika eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini na mifugo kuibwa.
Today the easiest thing to steal in this country is livestock, because unless the owner finds you stealing, it cannot be traced. It will be slaughtered, the meat will not be traceable, it will be in the butcheries, it will not be identifiable, and it will be eaten. How to stop this? One is to ensure that we involve veterinary paraprofessionals in livestock theft. And while we are doing that, the county governments must ensure that slaughterhouses are registered.
Chini ya majuma mawili, watu 7 wameuawa katika eneo la Baragoi kufuatia uvamizi wa wizi wa mifugo.
Kwa wakazi hapa ni kuhakikisho la Wetangula kuweza kutimizwa na serikali na kurejesha amani ya kudumu eneo hili. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.